Tuhurumie Bwana, tuhurumie kwa ajili ya Dodoma, tuhurumie kwa ajili ya wakurugenzi, tuhurumie kwa ajili ya mkuu wa mkoa, tuhurumie kwa ajili ya wilaya, tuhurumie kwa ajili ya wakurugenzi, tuhurumie kwa ajili ya watumishi.
Tusamehe, samehe, samehe, samehe. Damu zimemwagika katika nchi ya Tanzania, damu zimemwagika, samehe, damu imemwagika, tusamehe, samehe Bwana, samehe, samehe nchi yetu, samehe Bwana, turehemu.
Tuhurumie Bwana, damu nyingi zilinde, kinga zilinde, tuhurumie, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana kwa ajili ya maaskari, tuhurumie Bwana kwa ajili ya maafisa usalama, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie kwa ajili ya mahakama ya taifa, tuhurumie Bwana kwa ajili ya majaji wote nchini, tuhurumie Bwana ili watoe hukumu sawa sawa, hukumu zao sawa, waongozwe katika jina la Yesu. Danieli alisimama kwenye zamu yake, alisimama, roho bora ilikuwa ndani yake, alikuwa mzuri, alikuwa mzuri, alikuwa mzuri. Mungu kamuinua, hakufanya kwa shauri lake, alifanya kwa kuwa wewe ni Mungu, alitenda kwa kuwa wewe ni Mungu. Oh, tunaomba hekima kama kina Suleimani, itamalaki kwenye maamuzi yako.
Kwa nini Esther aliomba nafasi ya watu kumwombea yeye, sio kuomba kwa ajili ya wokovu ili watu waokoke? Esther aliomba maombi ya kwake yaende kwa Mordekai ili Mordekai na watu wote walioko Shushani ngomeni waombe kwa ajili ya Esther. Bwana asifiwe. Wamwombee nini? Wamwombee vitu vitatu. Maana yake, wakati kuhani Eleazari mwana wa Haruni, kuhani Eleazari mwana wa Haruni alipokuwa Betheli, hapakuwa na muumini anayepeleka sadaka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hapakuwa na mtu katika Israeli anayejua kwamba kule porini Betheli kuna kuhani. Niangalieni machoni, watu wote mniangalie machoni. Kwani hata usiponiangalia machoni utakuwa umeliasi neno. Kwani yule kuhani ana uhusiano gani na mustakabali wa watu kushinda vita? Kuna uhusiano gani? Hivi tunavyotuona sisi tumesimama mahali palipobomoka kama Esther na kama kuhani Eleazari alivyosimama na kama Musa alivyosimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoomba lazima ujue unaomba nini. Kuna mtu ana madhabahu ya Mungu. Kuna mtu hilo sanduku liko kwake. Kuna mtu hilo neno liko kwake. Kwa hiyo ni lazima mjue kumlingana Mungu ili mkamwambie Mordekai muombe kwa ajili ya Esther, ili Esther akitiwa nguvu, Esther apewe ufunuo. Huo ufunuo atakaopewa Esther hautokani na maandiko ya Torati, wala hautokani na ushuhuda wa mjomba wala bibi wala mfalme fulani. Utoke ndani yake. Hebu sema utoke ndani yake. Sasa nikuulize swali, maneno ya Esther au niseme usemi wa Esther aliutoa wapi? Kusema hivi, nitasimama kinyume cha sheria, hilo neno alitoa wapi? Nani aliwahi kusimama tangu Ibrahimu, Musa na watu wote huko mwanzo, tangu mwanzo? Ni nani aliwahi kusimama kinyume cha sheria? Ni nani? Hakuna. Maana yake neno la wokovu wa Tanzania liko ndani ya mtu fulani, na huyo mtu tunaye katikati yetu hapa. Analo neno la wokovu wa nchi na dunia nzima iende nyuma yake. Huyo mtu yupo, lakini hatumjui mpaka afunuliwe kwetu. Kwa hiyo si kazi yenu kulia Mungu ponya Tanzania. Kazi yenu ni kumwambia Mungu tufunulie huyo mtu. Eleazari mwana wa Haruni, tufunulie huyo mtu. Kwa sababu sadaka utapeleka wapi bila Eleazari kufunuliwa kwako? Utaenda wapi? Wakati wana wa Israeli wanalia, Mungu alikuwa anasikia kila siku.
Hawa jamaa wanafunga, wanalia. Kwanza hata kule tu kushinda njaa ilikuwa ni mfungo tosha. Kufyatua matofali kila siku 500, nyasi katafute mwenyewe, ni mfungo tosha. Jenga mapiramidi ni mfungo tosha. Mungu akasema hivi, shida sio kwamba sisikii kilio chenu, wala sio kwamba sisikii maombi yenu. Nasikia, ila mtu natafuta yule mwanamke ambaye anatakiwa azae Musa hajaolewa. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Kwa hiyo unapoomba, walipoanza kulia, Mungu akawa analiangalia agano, lakini anasema miaka 400 imefika, ni kweli, lakini sasa yule mwanamke alitakiwa amzae Musa hajachumbiwa. Kwa hiyo process ikaanza, yule mwanamke mamake na Musa atafutiwe mume. Unaona hiyo process? Watu wanalia, watu wako matesoni, wamefungwa minyororo, lakini Mungu wokovu anao na anaweza yote. Mungu anaweza yote, lakini hawezi yote kama hivyo unavyofikiri wewe. Anaweza yote kupitia mtu. Mungu anaweza yote kupitia mtu. Tukatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka, akalitengeneze boma na kusimama mbele zangu, nisije nikapiga nchi. Mtu ana maana gani? Umuhimu wa huyo mtu. Kwa hiyo Mungu ikabidi, wakati jamaa wanalia na matofali, Mungu akasema, wewe mwanaume kamuoe yule mwanamke. Alipomuoa, amri ikawekwa. Alipoolewa tu akashika mimba. Wakati wanaanza kuzaliwa watoto kadha wa kadha, yeye bado ana mimba ya miezi 8, miezi 9 ikafika. Amri ikawa kali, anza kuua. Herode Farao akaingiwa na roho ya kuua, uua watoto wote wa Waebrania. Na yeye wakati anasema hivyo hajui kwamba ndani yake kuna joka linaloendesha hayo maono ya mauaji. Uua watoto wote. Kwa nini tuue? Hawa jamaa wana nguvu, watatutawala. Kumbe anatafuta Musa auawe. Baada ya kufa watoto wote, Musa alipozaliwa akafichwa, kifo mauti ikazuiliwa. Kwa hiyo baada ya Musa kufichwa kwenye kale kasafina, hapakuwa na mtoto aliyekufa tena, Musa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bidii ya maombi, waliokuwa wanaomba wale jamaa walikuwa wanamwambia Mungu hivi, ila wao hawajui. Mungu tuhurumie, ututoe kwenye utumwa huu. Mungu tutoe kwenye umaskini. Mungu iokoe Tanzania na matetemeko. Mungu iokoe Tanzania na majanga. Mungu usilete njaa katika nchi. Oh Mungu tusamee. Mungu anasema nasikia kulia kwenu hata kabla mjaomba. Nimekwisha kujibu. Hata kabla mjafanyaje. Mimi Mungu siko mbali sana. Hata mimi nionekane kwamba ni mimi ni Mungu bahari mpaka watu waje katikati wavuje damu. Sisi hatuna Mungu wa namna hiyo ambaye tunaweza tukalia kuanzia asubuhi mpaka jioni tukajichana vyembe, hajibu kwa sauti wala kwa ndoto. Mungu anajibu tu, ila tatizo anatafuta mtu. Kwa hiyo wakati wao wanalia, Mungu anaandaa mpango wa mtu kwenda kuolewa, alafu abebe mimba, alafu Musa azaliwe, awe mtoto mdogo, awe mtu mzima, alafu akalelewe kwa Farao. Unaona process hiyo? Kwa hiyo ni wana maombi wangapi leo wanajua kuomba juu ya mapenzi ya Mungu? Tuombe, sema naye nasi tukiomba sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Sasa mapenzi yake mnayajua. Mapenzi ya Mungu ni sisi kujikita kumwombea huyo mtu aliyepewa dhamana ya nchi na dunia. Maana huyo mtu akienda kazini akasimama mahali palipobomoka, nchi haipigwi. Unanielewa? Musa, kwa hiyo Esther alipogundua akasema hivi, nyinyi sasa msiombe Mungu alete wokovu, niombeeni mimi. Hebu sema niombeeni mimi. Niombeeni mimi. Maombi yenu siku tatu yaelekezeni kwangu. Sasa siombi ili sheria zibadilishwe za nchi. Siombi ili sheria zipinduliwe. Ninaomba ili nitiwe ujasiri, ili nikasimame mahali ambapo hapawezekaniki kusimama. Bwana asifiwe. Esther alipokwisha kuombewa siku tatu, akaenda siku ya nne mbele ya mfalme. Akamwambia mfalme, akasema Esther, nini haja yako? Sema hata nusu ya ufalme nakupa. Akasema sina shida na ufalme moyoni, lakini akasema haja yangu ni moja, dua yangu, eti nataka tu uje nikuandalie karamu ule wewe na Hamani kwenye karamu niliyoiandaa. Watu wanafunga na kuomba, Mtu apate nafasi ya kwenda ikulu, halafu akifika ikulu amwambia mfalme, nimeandaa chakula, uje kwenye hema yangu tule tunywe. Basi mfalme akasema ni hilo tu wewe. Sasa unakuja kinyume cha sheria kukutaka. Mimi najua una jambo kubwa la maana, unanikaribisha chakula cha jioni. Mfalme sasa nani yule anaitwa? Sasa nani anaitwa yule? Mfalme nani? Ahasuero. Mfalme Ahasuero anaandaliwa chakula cha jioni kwa maombi ya Wayahudi wote. Yaani mkazo wa maombi ya Tanzania nzima. Wanamwombea mtu mmoja aende akamkaribisha rais wa nchi nyumbani kwake ale chakula. Mapenzi ya Mungu. Nazungumzia kuhusu nafasi. Bwana asifiwe. Okay. Akasema nakuja, wakaenda wakala. Siku ya pili tena mfalme Esther tena akaenda. Sema Esther, hata nusu ya ufalme nitakupa. Akasema haja yangu na dua yangu, nataka uje tena kwenye karamu iliyokuandalia wewe na Hamani, mje mle mnywe. Hebu sema nafasi. Maombi yako unaomba nini? Unaombaje? Mungu zuia mapigo, Mungu ondoa, ondoa shida, ondoa laana juu ya nchi. Nafasi. Kwa nani alifunga na kuomba Yesu akaja? Nani alifunga na kuomba Yesu akaja kutufia? Nani? Kuna mtu alifunga na kuomba hapa Yesu akashuka? Sasa nisikize kwa makini. Wakala wakanywa. Esther, una jambo gani? Sina shida yoyote. Haja. Sema tu, wewe ni malkia, hata nusu ya ufalme nakupa. Akasema hapa kuna jambo moja tu ambalo nataka nikushirikishe tu kama utapenda kunisikia. Jambo gani? Unajua sisi na hakuna jambo baya na lenye hasara kubwa kama mfalme kupata hasara. Esther akaongea tu namna hiyo, huku sio alikuwa na cross ya kitambaa kile, unajua anafuma kale ka cross kidogo, kale vile vitambaa vya kupamba kwenye sofa. Nafikiri alikuwa anashona hivyo, au alikuwa na mkeka ule mnaita ukiri, sio ni ukiri ule, alikuwa anasokota ukiri. Esther usiongee, mimi niko serious na hii kalamu. Ahasuero, mume wangu usiwe na haraka. Mimi najua kila siku nawaza ufalme wako usipate hasara. Kwa nini unapata hasara? Kwani kuna hasara gani? Kuna hasara inataka kuingia kwenye nchi yako, kwenye ikulu yako kuna hasara inataka kuingia hapa. Hasara gani? Kwani wewe mfalme unaonaje kama mke wako asipokuwa mkeo? Jamaa anaongea lugha ngumu. Huyu mwanamke anaongea lugha ngumu sana. Unaonaje kama mke wako asipokuwa mkeo, mke wako unayempenda anayelala kwenye ubavu wako asipokuwa mke wako? Hiyo ni hasara kubwa. Basi tumeuzwa sisi na watu wetu Wayahudi, tumeuzwa. Sasa wakati anaongea bado mfalme hajaelewa. Unajua mfalme alikuwa bado hajaelewa content ya Esther. Ila tu alikuwa anashangaa maneno yenye hekima yanayotoka kwa mtu muombaji. Bwana asifiwe. Huyo muombaji alikuwa anaombea vitu vingapi? Nafasi, usemi na kibali. Bwana asifiwe. Ajue kusema. Paulo akalipogundua kwamba usemi ni kitu cha muhimu katika ile Efeso sura ya 6 ule mstari wa 18, na mkiniombea na mimi huku ili nipate kujua kusema, nijue nipate kujua kunena kama inipasavyo kunena. Kwa hiyo maombi yote tuelekeze kwa Paulo ajue tu kuongea. Nani anajua kuomba? Nani anaweza kafunga siku tatu? Namwombea Mwalimu Tengwa ajue kunena kama inavyompasa kunena. Hivyo tu, eti umeomba masana mapenzi ya Mungu. Mungu anaisamehe dunia. Hivyo tu. Mkiniombea na mimi kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika roho, ili nipate kujua kusema, kunena inipasavyo kunena. Huyu Paulo amechanganyikiwa, mhubiri mzima. Badala tuombe Mungu atende miujiza, ishara na miujiza vifanyike, wa vilema watembee, tumuombee usemi. Akasema ndio, niombeeni usemi. Kwa sababu gani? Daniel ile sura ya 9 ule mstari wa 20, malaika alitoka mbinguni. Si kwa sababu Daniel alikuwa na mambo mengi sana. Daniel alikuwa anajua kunena. Bwana asifiwe. Kutengeneza hoja. Hebu sema kutengeneza hoja. Kama alivyotoka mtumishi Maleleja kusema. Sasa kwa kuwa ameniambia Mwalimu Tengwa akija Atawaelewesha. Mimi nachukua nafasi hii kuwaelewesha. Mnanielewa ndugu zangu? Danieli alikuwa amepiga magoti tu na alikuwa ni mzee miaka 90. Alikuwa harukiruki. Alikuwa analia. Sikwambii usirukeruke, sikwambii usigalegale. Hiyo ina maana. Kugalagala kuna maana na kulia kuna maana. Sikwambii usifanye hivyo. Umenielewa? Hiki kilio tunacholia hapa ni cha muhimu sana, na tunakwenda kulia kilio cha mwisho kwa muda wa dakika 40 mwishoni hapo au nusu saa. Tutalia hapa, tutaomboleza hapa. Ina maana sana katika roho. Kwa hiyo sikwambii usigalegale wala usilie, usininukuu vibaya. Lakini unalia, unagalagala. Kwa sababu gani? Ulishawahi kuona, nafikiri wengi mna familia, uliwahi kuona katoto kachoyo? Katoto kachoyo. Una watoto watatu, ukampa huyu chungwa na huyu chungwa au ndizi au vitumbua au andazi hapa. Alafu kale kadogo ukakapa vitumbua viwili au machungwa mawili. Alafu baadaye akatokea mtoto wa jirani naye amekuja kucheza pale nyumbani kwenu au nyumbani kwako. Ukakanyang'anya kile kimoja au nusu kilichobaki ili kabaki na kingine, ukampa huyu. Vile vitoto vinavyolia na paka vinasusa, unavijua? Katatupa na kile kilichobakia, katagalagala, katatupa miguu. Kumbe ni kilio cha kufanyaje? Cha kususa. Kwa hiyo unaweza tukalia, kumbe tumesusa. Mungu anasema mbona mnanisusia? Ah, Mungu tumekususia kwa namna gani? Mungu anasema mmenisusia bana. Ah, Mungu si tunaomboleza? Amna, hapa mmenisusia. Kwa hiyo kaa vizuri, nimalizie dakika 5. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukapiga ngumi ukutani huku unalia, lakini umemsusia. Kwa sababu hata kilio cha Hezekia aligeukia ukutani. Wewe unapogeukia ukutani una content gani? Kwa sababu alipogeukia ukutani akamwambia Mungu, kumbuka ninavyoenenda mbele zako siku zote kwenye hekalu lako na madhabahu yako na agano lako. Mungu kumbuka. Wewe unapomwambia, wewe unapoenda ukutani kama Hezekia, unamkumbusha Mungu nini? Ndio maana ya kusema wana maombi wanahitaji kufundishwa. Lakini anasema sisi tunajua, sisi tuna upako. Mungu anasema na sisi hatumeonyeshwa maono, sisi tunajua. Kwa hiyo wanakufa na hali hiyo. Bwana asifiwe. Lakini sio kwenu. Nyinyi ni walolo. Ndio maana Mungu ameona vyema kilio chenu kifae mbele za Mungu, mpate na maarifa. Sawa sawa. Okay, nimalizie. Esther alipokushaongea maneno yale, maneno yakaenda chumba cha pili. Hamani alikuwa uwandani, akasikia Esther anaongea na mfalme kwamba tumeuzwa, si mimi na watu wangu. Sasa kabla mfalme hajaelewa wameuzwaje, Hamani akakimbia kuja kwa Esther. Alipofika kwa Esther akaanguka miguuni. Unanielewa ninachosema? Mfalme akainuka akana tembea tembea uwandani kidogo kwenye bustani. Jamaa alipoona nafasi, Hamani akakimbia kwenda kumdaka Esther ili ajitakie amani roho yake. Ajitakie amani roho yake kwa Esther. Unanielewa? Kwamba unajua kama mlikuwa mnamteta mtu mko wawili, sawa? Alafu ghafla ukamsikia yule mtu ambaye ulikuwa naye rafiki yako mnamteta fulani ameondoka kwa yale maneno ambayo ulikuwa unamshirikisha, anakwenda kumwambia yule mliokuwa mnamteta. Utajisikiaje? Si nauma. Akataka kwenda kumziba mdomo Esther. Yaani lengo la Hamani ni kumzuia Esther asiseme, usiseme. Mimi nitaondoa zile barua, wewe usiseme. Kwa Biblia inasema Hamani akaenda kujitakia roho yake, maisha yake kwa Esther, akamwangukia kwenye miguu. Hebu sema kwenye miguu. Kwa hiyo Hamani akaangukia kwenye miguu ya nani? Ya Esther. Kumbuka yule ni malkia. Kwa hiyo alipoanguka akamshika sehemu za mapaja. Hamani alikuwa hana nia mbaya, alikuwa anaomba rehema. Hebu sema alikuwa anaomba rehema. Lakini alikuwa anaomba rehema mahali ambapo Esther amefungua vyumba vingi vipana. Kwa hiyo hakujua jinsi ya kwenda. Unajua, ukiwa mtu mwenye kujua siri za Mungu, ukafungua mlango mpana, adui yako atakosa mlango, hajui aingie wapi. Unasikia anachosema? Kwa hiyo atababaika. Kwa hiyo kosa lililomhukumu Hamani, Mfalme alipoona Hamani ameanguka kwa mke wake miguuni, wakati huo Shushdani huyu mfalme wa Ahasuero hajajua hasa kosa la Hamani ni lipi hasa, ila kilichomuuzi mfalme wa Ahasuero ni kosa la Hamani kumwangukia kwenye mapaja. Bwana asifiwe. Unajua maandiko yanasemaje? Utafuatilia mwenyewe, utasoma ile sura ya 4 mpaka ya 5 ile ya kitabu cha Esther. Biblia inasema hivi, mfalme akasema namna gani? Hilo neno namna gani ni la siku nyingi, halijaanzia hapa, la siku nyingi sana. Namna gani unafanya dhihaka hata kwa mke wangu, hata kwa malkia, hata kwenye kitanda changu. Kwa hiyo kilichomuua, mfalme akasema mkamateni mkamuue huko nje. Kwa hiyo kilichomuua Hamani sio ile kesi ya kuwasingizia Wayahudi, ni vyumba vya Esther kutengeneza nafasi. Cha pili ni Esther kujua kusema, kutengeneza hoja. Cha tatu ni kile kibali ambacho Esther alikipata kwa mfalme, ndio vilimuua Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wana maombi tuna uwezo wa kushtaki kwa Mungu chochote. Yaani tuna uwezo wa kushtaki chochote, lakini Mungu anaangalia mashtaka yenu mnayapelekaje. Ndio maana kama unajua huwezi kuandika mashtaka au kujieleza, tafuta mwanasheria. Unanielewa? Tafuta mwanasheria. Hasa mwanasheria ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Ndio mwanasheria wetu sisi. Hatujui kuomba kama itupasavyo kuomba, lakini Roho mwenyewe. Sasa Roho ndiye mwanasheria, anajua kuomba. Unajua mitume Bwana walifanya kitu cha ajabu sana. Kusoma ile nne, ile Matendo ya Mitume 4, ile Matendo ya Mitume sura ya ngapi ile? 4:20. Matendo ya Mitume sura ya mstari wa 20. Inasema hivi, walipotandikwa viboko na wakuu wa makuhani, wale mitume wa kina Petro, walipotandikwa viboko wakaambiwa, ondokeni hapa, msihubiri tena kwa jina la Yesu. Unajua waliondoka wakaenda kuwapasha watu wao habari. Walipowapasha habari wale watu wao wakalia, na mitume nao wakalia. Mungu ni wewe Mola uliyezifanya mbingu na nchi. Ni kweli ulisema kwa kinywa cha Daudi mtumishi wako, mbona mataifa yamefanya ghasia, sio na wakuu wa makuhani wamejipanga juu ya Kristo wako na nini na nini. Wakashtaki. Mungu akasema hayo mashtaka yenu siyapokei, hayo mashtaka hayana mashiko. Bwana asifiwe. Unaletaje mashtaka ya namna hii kwangu kwamba mataifa wamefanya ghasia, wakuu wa makuhani wamejipanga kinyume chako? Haya mashtaka hayafai, hayana maana. Ni wana maombi, nazungumzia content za kuomba. Mungu akasema hayana maana haya maombi. Unasema nimejuaje? Angalia. Walipomaliza kuomba namna hiyo, Biblia inasema mahali pale pakatikiswa. Unajua kutikiswa maana yake nini? Likapigwa tetemeko la ardhi pale. Ilipopigwa tetemeko, hofu ikaondoka, wakajazwa Roho Mtakatifu. Ile hofu yao ikageuzwa kuwa ujasiri. Alafu wakalinena neno la Mungu kwa ujasiri. Kumbe hawakupaswa kurudi kwa watu wao. Walipaswa walinene neno la Mungu katikati ya vita kwa ujasiri. Umenielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha vitu ili usiwe na papara, ili ujue kumlingana Mungu. Kumbe basi Mungu alitaka hawa watu wawe na ujasiri kwa sababu Yesu alikwisha kusema. Alisema nini? Mtapelekwa mabarazani, mtahukumiwa, msifikiri fikiri mtakavyosema. Roho atawapa nafasi. Kwa hiyo maana yake ilikuwa atawapa usemi cha kusema wakati mtakapohukumiwa. Kwa hiyo halikuwa swala la kurudi kwa Mungu kuomba Mungu aepushe mapigo na ile adhabu au awahukumu wale mataifa wanaowachapa. Mungu alichokifanya kwa wale watu walikuwa wanawapiga, Mungu akapeleka watenda wokovu ili Paulo aokoke. Si unaelewa? Vice versa. Kwa hiyo Mungu yuko tofauti kabisa. Kwa hiyo tunapoomba, tengeneza hoja. Hoja inaitwa usemi. Malaika akamwambia Danieli, nimetokea sasa nikupe akili upate ufahamu. Tangu mwanzo wa maombi yako amri ilitolewa, nami nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Malaika alikuja kwa Danieli kwa sababu ya maneno ya Danieli. Sasa wewe unaongea nini kwenye maombi hapa? Tengeneza hoja ili Mungu atuhurumie.
Kwa sababu unaweza ukawa unatengeneza hoja za kulikomboa taifa. Mungu akiangalia ndani anasema, mbona una shida ya kuolewa? Unaona hicho kitu? Tengeneza hoja. Kwa hiyo tunapolia hapa, tunapomwambia Mungu samehe Tanzania, samehe wakuu wetu, Mungu anasema hivi, mnajua sababu iliyopelekea mimi kutaka kuipiga dunia kwa magonjwa, kuipiga dunia kwa vimbunga, matetemeko ya ardhi na mafuriko na matukio mengine ya ajabu? Unajua sababu? Kwa ni lazima uende kwenye kiti cha Mungu cha enzi ukiwa umebeba zile sababu. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo tutakaposimama kuomba kwa dakika chache zilizobakia kwetu hapa leo, utengeneze sababu, tengeneza content, huku tukiongozwa na sanduku la agano, madhabahu, agano, madhabahu na lile neno ambao ni mlima mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongozwa na hivyo, lakini unapoenda unakuwa umetengeneza content na kwenda kuongea nini na Baba. Baba anataka kumwambia nini? Ni kweli, ili baba ajue niko serious nitagalagala. Ili baba ajue niko serious, nguvu, kwa sababu utalia tu automatic, nguvu zitakujaa. Lakini unataka kusema nini chenye nguvu? Mfano, natoa mfano kwa watu wanaotutazama kwenye hiyo Tengwa TV yetu. Mfano wana maombi walioko mbalimbali huko mikoa. Sio nyewe mlioko tu hapa mnaotupata hapa. Tunafika dunia nzima hivi tunavyoongea. Mfano, natoa mfano, tuko kwenye maombi ya kuombea Tanzania, kuiombea taifa letu. Angalia, wakati wewe unaombea Tanzania, kuna mnyama wa ajabu amesimama juu ya nchi. Kuna joka amesimama juu ya nchi. Kuna maagano yamefanyika kwenye nchi. Kuna damu zimemwagika kwenye ardhi za watu wasio na hatia. Kuna watoto wamebakwa vichakani. Mtoto wa miaka 3 amebakwa na babu wa miaka 80 au 70. Unapoomba unaombaje? Kwa hiyo unaweza ukaomba Mungu akakwambia hayo maombi unayoomba Daudi hayana maana. Daudi aliomba maombi kama hayo. Njaa ya mwaka wa kwanza akasema nina ghala tatu. Daudi alikuwa amejenga maghala makubwa matatu. Huu ni ufunuo Mungu alinipa, sio kwamba imeandikwa mahali. Daudi alikuwa na maghala ya serikali makubwa matatu kwenye nchi yake. Mwaka wa kwanza njaa, mvua hainyeshi. Mwaka wa kwanza akafungua ghala la kwanza, watu wakala Januari mpaka Disemba wanakula chakula. Serikali haina shida, chakula kipo cha dharura. Mwaka wa pili ukaanza, mwezi wa kwanza ukaanza Januari, mvua hainyeshi. Septemba mvua hainyeshi, Disemba mvua hainyeshi, Novemba mvua hainyeshi. Mwaka wa pili akafungua ghala la pili, watu wakala chakula. Ukaingia mwaka wa tatu, Disemba ikaanza Januari, watu wakafungua ghala zake, watu wakala chakula. Mvua hainyeshi. Mwaka wa tatu akafungua ghala la tatu, watu wakala chakula. Mwezi wa 12 ukafika, majira ya mvua ya zile za mwezi wa 12 11, hakuna mvua na ghala limeisha chakula. Bwana asifiwe. Sasa anakwenda kuomba wakati wa dharura, alafu njaa, ikulu haina chakula, makatibu tawala hawana chakula, wenye viti wa mtaa hawana chakula, wabunge walikuwa wamejiwekezea mahindi hawana chakula. Na unajua viongozi wengi wa serikali hawawekagi chakula, wanawekaga mkaa ndani. So unajua kwamba wengi watajiri huwa wanaweka mikaa mingi store kuliko mahindi. Nafikiri mnafahamu. Wanaotunza chakula ni wakulima, watu wa vijijini. Wanatunza chakula, wanatunza na mbegu, wanaweka juu madani. Lakini watu walio mjini wanatunzaga mkaa sana. Hebu sema mkaa. Wanaweka ghala za mkaa, sio chakula. Kwa hiyo wakajikuta wabunge wa Daudi na wenyewe hawana chakula, wana mkaa. Unasikia anachoongea? Kwa hiyo mwezi wa 12 Daudi akasema mwaka umekatika watatu, ghala imekwisha, ni utafute uso wa Bwana. Hebu sema ni utafute uso wa Bwana. Alipoanza kuutafuta uso, maana yake tendo neno kusema kuutafuta uso ina maana kwamba it means miaka mitatu hapakuwa na uso wa nani? Hapakuwa na sura ya nani? Kwa Daudi alipoteza sura ya Mungu kwa miaka ya shibe. Alikuwa na chakula, kama ambavyo leo Tanzania inaweza ikadharau sura ya Mungu, ikapoteza sura ya Mungu. Unaweza kushangaa tu waziri anainuka anasema tu hao wahubiri wasihubiri kwenye TV, wawekewe masharti magumu, hakuna kuhubiri habari ya kuwatia hofu wa Tanzania. Sawa, sema tu, si una nafasi, sema, lakini tutaonana tu, tutaonana.
Na sisi bahati nzuri Mungu ametengeneza ndani yetu, ameweka chakula cha akiba mpaka kwenye damu. Mungu ameweka chakula cha akiba. Kwa hiyo wakati wa njaa sisi tuta sustain, tutaona. Atakaye kufa haraka ni nani? Kwanza wengi wana vigonjwa vya kisukari. Wabunge wengi wanaumwa kisukari, pressure. Waziri wengi wanaumwa. Sisi mimi saa ngapi napanda milimani huko na timu yangu, nitaugua pressure saa ngapi? Saa ngapi? Napiga push up 40 kila siku. Naruka juu mara 200 kila siku asubuhi. Saa ngapi nitapata pressure ya kisukari? Kwa hiyo wewe mwenye kisukari ambaye unataka kula kula kila wakati, njaa ikianza utakufa tu haraka. Ambaye unapinga sasa hivi tusihubiri kwenye TV, unatuwekea masharti magumu. Wewe usikia hao viongozi wa serikali, nataka niwaambie kabisa, baki wananiona hata panapoongea, nawaambia Tengwa ni mtumishi wa Mungu aliye juu. Nimeitwa kwa jina la Bwana. Mtu asicheze na wito wangu. Yeyote asicheze na wito wangu. Mpaka mimi mwenyewe najiogopa. Mimi mwenyewe najiogopa. Wito nilioitwa na Mungu najiogopa. Kwa hiyo usikurupuke tu ukataka ukatunga sheria kwa ajili ya Danieli. Unajua watu walitunga sheria nchi nzima, lengo wanamlenga Tengwa. Serikali inaweza ikatunga sheria kwa ajili ya Tengwa. I say utasababisha shida kwenye nchi kwa ajili ya mtu mmoja. My covenant sio la kawaida. Kwa hiyo nataka kuiambia kabisa, huu ni wito, naiambia serikali yangu na nchi yangu na watu wangu. Natoa wito. Wito wangu mimi jamani sio wa kawaida. Mimi nimeitwa sio kawaida. Kuna watumishi waliokwenda chuo cha Biblia kusoma ili wawe maaskofu, wawe wachungaji. Mimi nimeitwa wito wa moto. Nimeitwa wito wa ajabu. Sikutaka hii kazi ya Mungu. Sikupenda. Nina ushuhuda wa ajabu sana. Kwa hiyo usilinganishe na mitume wengine na manabii wengine na wachungaji waliosikia tu hawana hela, hawana chakula wakaenda kufungua makanisa. Mimi am not a pastor kabisa, wala sio mwinjilisti. Mimi ni mtumwa wa Kristo wa nyakati za mwisho. Kwa hiyo wito wangu unaendana na unabii uliotabiriwa siku za mwisho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo siogopi, wasiogopagi chochote, yeyote, popote. Hilo ndio Mungu aliweka ndani yao. Siogopagi chochote, yoyote, popote. Wasiogopi. Anachosema Mungu, Mungu akisema fanya hiki, I say nitakwenda kama mshale. Ila Mungu asiposema, mimi ni dhaifu sana. Mungu asiponiambia kitu, mimi ni dhaifu sana. Lakini Mungu amesema utaniua. Narudi pale. Daudi akautafuta uso wa Bwana, mfalme wa Israeli akaanza kuutafuta uso wa Bwana. Nawaambia marais wa dunia, siku zinakuja marais, mtautafuta uso wa Bwana, hamtaupata. Dunia itaingia katika tauni ya ajabu. Dunia itapigwa kwa tauni ya ajabu, mlipuko wa magonjwa ya ajabu. Watautafuta uso wa Bwana wakuu wa nchi, hawatauona, kwa sababu muda wa neema ni huu, wanaokataa. Wanatuambia tukasemee kwenye makanisa yetu, na sisi ambao tuna makanisa sio wachungaji, tukasemee wapi? Tukasemee milimani. Sasa waogopa watu wanaokwenda milimani kuomba, usicheze nao. Watu wanaokwenda kupanda milimani na mapangoni, wakina Elia, usicheze na Elia. Elia alisema Mungu miaka 3.5 mvua isinyeshe, tujue nani ana Mungu na nani asiye na Mungu. Sasa nataka kuambia wakuu wote wa dunia hii waseme, wasije wakacheza nikatamka neno juu ya dunia. Sitaki kutamka. Nikitamka neno juu ya dunia hii, watoto wetu watakuwa mboga, watu watakula watoto wao. Sitaki kwenda huko. Wala wasimtie Roho wa Mungu ndani yangu, wasimtie hasira. Usimkasirishe Roho wa Mungu akae ndani yangu akatamka neno. Tapitia wakati ambao haijawahi kutokea duniani. Namalizia hapo. Alipoutafuta uso wa Bwana, Bwana akamwambia, uso wangu nipo hapa, unasemaje? Ah, shida ya njaa. Akamwambia, sikiliza, mimi nakuambia tu siri kidogo, kwa sababu umetafuta uso. Katafute Wagibeoni. Majibu yako yako kwa Wagibeoni. Sasa anaambiwa majibu yako kwa Wagibeoni. Wagibeoni Daudi amewakuta kwenye nchi ya Israeli, hata yeye hawajui ni wakina nani hao. Ah, hao jamaa bana, unajua. Akaanza kufuatilia historia yao, walitokea wapi? Wagibeoni ni watu ambao walifanya maagano Na Yoshua miaka milioni 2 iliyopita. Walifanya maagano miaka mingi sana. Babu wa babu yako wa babu yako wa babu yako wa babu wa saba ndio walifanyaga maagano naye. Angalia anachosema, agano halivunjiki. Sema agano halivunjiki. Kuna namna ya kulivunja kama agano haliko sawa sawa, mpaka ujue unalivunjaje hilo agano. Sasa agano, Daudi, Mungu akamwambia kuna agano kati ya wewe, taifa lako kama mfalme, na watu wageni walioingia kwenye nchi yako. Unaweza, rais wa nchi anaweza akakataa huu nabii na usema juu ya nchi, akapinga, au wabunge wakakataa, au mawaziri wakapinga, lakini kumbe dhambi sio ya kwao. Umenielewa? Dhambi sio ya kwao kwenye utawala wao. Dhambi ni ya mwaka 41. Dhambi ni ya mwaka 40 ngapi? 1941 dhambi iliingia Tanzania. Ardhi ikapokea damu, alafu Mungu akasema basi. Kwa hiyo Mungu akamwambia Daudi, nenda kawatafute wa Gibeoni, watakwambia kuhusu hii njaa imeletwa na nani. Akaenda kwa Gibeoni. Alipofika kwa Gibeoni, watu maskini wametupwa, wako nje ya mji huko kama wakoma. Akafika Gibeoni, jamani, hali ikoje? Wakasema, sikia Daudi, shida iliyopo kati yetu sisi na wewe si jambo la fedha wala dhahabu. Maana yake usitegemee benki zilizoko kwenye nchi ya Tanzania, usitegemee akaunti, usitegemee fedha uliyokusanya. Si jambo la fedha wala jambo la dhahabu lililopo kati yetu sisi na wewe. Kwa hiyo ni nini? Ni jambo la damu. Hebu sema damu. Basi ni jambo la damu. Sauli aliua watu wetu, hilo tu, lakini limeshasaulika. Aliua watu wetu. Kwa hiyo mnataka nini? Lete watoto saba wa Sauli tuwaue na sisi. Daudi akasema hilo. Kaenda akaongea na wakuu wa nchi, wakawatoa watoto saba wa Sauli, wale viongozi wake, wasaidizi wake, wakawaleta vijana watoto wa Sauli, wakawatundika kwenye mwamba juu, wakawaua, wakapigwa msalabani kwenye miti, wakafa. Walipokufa tu jioni, wingu likatanda la mvua. Bwana asifiwe. Ni Mungu yule yule tunayemtumikia sisi, tunayemwomba hapa. Yesu ni yeye yule jana. Kwa hiyo Mungu ni yule yule aliyeshikilia mvua isinyeshe kwa ajili ya watu wamekufa. Bwana asifiwe. Sasa unataka kuniambia nini? Una hoja gani ili tuzuie ghadhabu ya Mungu juu ya nchi? Lakini kwa nini Mungu akufuate wewe mwanafunzi? Kwa nini Mungu akufuate wewe mwanafunzi? Kwa nini Mungu asiende kwa wale wanaokaa pale bungeni pale Dodoma, wabunge wako pale? Kwa nini Mungu anakufuata wewe mtoto mdogo wa miaka 17, miaka 18, miaka 20, ambaye ndio unaanza kwanza kutafuta maisha yako? Utafute taaluma, uje au upate kazi au ukose kazi. Kwa nini Mungu anakutafuta wewe? Sema mimi ni Esther. Sema tena kwa sauti, mimi ni Esther. Sababu Mungu anakutafuta kwa sababu wewe ni Musa. Sema wewe ni Musa. Sababu Mungu anakutafuta wewe usimame mahali palipobomoka kwa sababu wewe ni Gideon. Sema wewe ni Gideon. Gideon alikuwa anapepeta ngano kwenye shinikizo, malaika wa Mungu akamfuata kule. Tusimame. Sasa naomba tuimbe wimbo mmoja unasema hivi: Haleluya, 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 Mungu. Imba kwa sauti yako, haleluya, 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 haleluya.
Atakwenda kutuongoza maombi ya toba, kuomba toba kwa ajili ya kanisa la Mungu. Tutaanza kuomba toba kwa ajili ya kanisa la Mungu. Mnisikilize, msichanganye, msitwende kwa utaratibu. Wote tuelekeze maombi ya kuomba toba kwamba Mungu, tunaomba toba kwa ajili ya kanisa. Hiyo toba tunaomba mambo matatu. Tumeliacha agano, tumeiacha neno lako, kanisa limeacha madhabahu yako. Kwa hiyo wakati yeye anaomba na sisi tunaomba, paza sauti yako, lia. Ukisikia kugaragara garagara, omboleza, omboleza, omboleza kwa ajili ya kanisa la Mungu, kanisa la Mungu. Baada ya maombi hayo ya awamu ya kwanza ya toba kwa ajili ya kanisa la Mungu, wachungaji wetu wametukosesha, maaskofu wetu wametukosesha, mitume wetu wametuuzia chumvi, wakatuwekea na mafuta, wakatuwekea na vitambaa. Wamemwondoa Roho Mtakatifu madhabahuni, wameweka chumvi na vitambaa na mafuta. Tunaomba toba kwa ajili ya hayo. Baada ya hayo maombi ya awamu ya kwanza ya kuomba toba kwa ajili ya kanisa, tutakwenda awamu ya pili. Sambamba na maombi ya kwanza kuomba, tutakapokuwa tukiomba toba, tunaomba toba kwa ajili ya madhabahu ambazo zimejengwa katika nchi ya Tanzania, madhabahu za mashetani. Tutamwambia Mungu turehemu, kwa sababu kuna miungu migeni imeingia katika nchi. Sawa sawa, sambamba na jambo la kwanza. Jambo la pili, maombi ya mara ya pili, atasimama mtumishi wa Mungu Mwalimu Charles. Yeye atatuongoza toba kwa ajili ya nchi. Tutaomba toba kwa ajili ya serikali, tutaomba toba kwa ajili ya bunge, tutaomba toba kwa ajili ya mahakama, tutaomba toba kwa ajili ya ustawi wetu wa sisi wenyewe wananchi. Mungu atusamehe, tumemkosea Mungu kama taifa. Tunaomba toba na rehema, atatuongoza. Na baadaye mimi nitamalizia kuomba neema na rehema juu yenu kwa yale mambo matatu. Mungu atupe nafasi, Mungu atupe kibali, tupate kibali, tupate nafasi na tupate usemi, tujue. Mungu atupe roho ya ufunuo na roho ya neema ya kujua sanduku la agano mahali lilipo, na ya kwamba Mungu aelekeze mioyo yetu kwenye sanduku la agano, na aithibitishe mioyo yetu kwenye madhabahu yake na kwenye lile agano. Kwa hiyo tunaanza na hayo maombi ya kwanza ambayo mtumishi wa Mungu Malendeja atatuongoza katika hiyo toba kwa ajili ya kanisa la Mungu. Wakati waimbaji wanaimba, waimbaji msikate kuimba. Ninyi mtaendelea kuimba, mtaendelea kuimba wakati sisi tunaendelea kuomba. Lakini sauti zenu ziwe chini kidogo na ngoma yenu iwe chini kidogo. Maombi na hiyo toba iwe ya kanisa, iwe sauti yako iwe juu kidogo. Hapana, hapana.
Mamilioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme. Mamilioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme. Mamilioni ya watu
Hallelujah, hallelujah. Yes.
yamekusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa
Mnisikilize kidogo ninapoomba rehema. Sisi ni wanadamu, lakini ulitufanya kuitwa watu wako, ulitufanya Wanao, ulitufanya tuwe wa thamani kwako, tukaliacha agano lako, tukaliacha neno lako, tukaiacha madhabahu yako. Tulipotoka Edeni, e Bwana, tulikoma kusikia neno lako. Tulipotoka Edeni, tulipungua kusikia. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, umetuita tena kutoka mbali kwa Roho wako wa milele. Umetufunulia neno lako kwa Roho wako uliyemwachia duniani kupitia jina la Yesu Kristo. Ukatutangazia namna ambavyo uovu wetu umefika kwa Baba yetu aliye Mungu wetu aliyetuumba, kwamba uovu tunaotenda tumemkasirisha kiasi kikubwa cha kuwapelekea ili aweze kutupiga. Mungu, mioyo kwa watu hawa imepungua kusikia, mioyo yao imepungua kusikia, lakini leo wamesikia. Na mimi, ee Bwana, uliyeniweka kama tunasimamaye mbele zako, nikikusihi kwa toba na rehema, upate kurehemu mioyo hii, upate kurehemu mioyo yao, upate kurehemu mioyo ya watu wa nchi, upate kurehemu mioyo ya familia, upate kurehemu
Omba rehema, omba rehema kwa Mungu. Huko uliko omba rehema. Mwambie Mungu samehe kanisa lako. Mwambie Mungu samehe kanisa lako. Mwambie Mungu tusamehe. Mwambie Bwana tusamehe. Mwambie Bwana tusamehe.
wazazi wao.
Mwambie Mungu tusamehe. Mwambie Mungu turehemu. Mwambie Mungu atusamehe. Mwambie Mungu tusamehe. Tunaomba rehema Bwana. Tunaomba rehema e Bwana. Tunaomba rehema e Bwana. Rehema kwa ajili ya kanisa lako. Rehema kwa ajili ya watumishi wako. Tunaomba rehema Bwana. Tunaomba rehema Bwana. Tunaomba rehema. Tunaomba rehema. Tunaomba rehema. Tunaomba rehema. Omba rehema kwa Bwana. Mwambie Mungu asamehe kanisa. Usichoke. Usichoke. Funua kinywa chako. Funua mdomo wako. Funua kinywa chako. Mwambie Mungu tusamehe. Tumekubali. Mwambie Mungu tumekubali. Tumekubali kurudi. Tumekubali. Mwambie Mungu tumekubali. Tumekubali kurudi. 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 Tunarudi. Kuna kitu Bwana anataka kusema kwa ajili ya kanisa. Kuna kitu Mungu anataka kusema kwa ajili ya kanisa. Kuna kitu Mungu anataka kusema kwa ajili ya kanisa. Matengenezo mapya. Matengenezo mapya kwa ajili ya kanisa. Matengenezo mapya. Kuna kitu Mungu anasema. Kuna kitu Mungu anasema. Yuko mtu anasemeshwa na Mungu. Yuko mtu anasemeshwa na Roho Mtakatifu. Wewe ambaye ndani yako unasikia Mungu anasema kanisa lake. Wewe unasikia ndani yako, njoo hapa. Unataka kusikia, nasikia kuna mtu ndani yake anasemeshwa matengenezo ya kanisa. Matengenezo ya kanisa. Roho Mtakatifu, usimzuie Roho, usimzuie. Usimzuie Roho, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa, usimzuie Roho. Matengenezo ya kanisa. Matengenezo ya kanisa. Matengenezo ya kanisa. Matengenezo ya kanisa.
Ya watu hawa, Roho Mtakatifu, isemeshe hiyo mioyo, isemeshe, isemeshe.
Kuna roho ya kinabii ndani yetu. Kuna mtu amepewa neno la kinabii katikati yetu. Roho anasema ndani yake. Huwezi kusikika kwenye kelele huko. Njoo hapa useme neno. Njoo hapa useme. Njoo hapa useme. Usimzuie Roho. Usimzuie Roho Mtakatifu. Mungu amenifundisha. Mungu amenifundisha kutoa nafasi kwa Roho Mtakatifu. Mungu amenifundisha kutoa nafasi kwa Roho Mtakatifu. Kuna mtu anasikia ndani yake matengenezo mapya ya kanisa. Matengenezo ya kanisa. To rebuild the church again. To rebuild the church. Kuna mtu Anasikia ndani yake kanisa la Mungu linatengenezwa. Inatakiwa kanisa la Mungu tena. Hebu kuwe na ukimya katikati yetu, alafu Roho aseme. Wewe ambaye unasikia ndani yako nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo sauti itasema kuliko sauti zingine. Sauti zetu zitanyamaza. Sauti ya Roho itasema kuliko sauti zetu. Sauti ya Roho itasema kuliko sauti zetu. Tupeane nafasi, tupeane nafasi. Ukinena kwanza, toa nafasi yake. Ukisema kwa lugha, sema nafasi yake. Kama unasikia kunena kwa lugha, toa na tafsiri yake ya hilo neno. Usizuie, usizuie, usizuie. Wengine tutanyamaza kama hatusikii sauti hiyo inapaa juu kuliko za wengine. Sauti ya Roho Mtakatifu itatokeza, itakuwa ni kubwa kuliko sauti zetu. Pita katikati ya watu wako, pita katikati ya watu wako, pita katikati ya watu wako, msikie Roho wa Mungu. Pita katikati ya watu wako, pita katikati ya watu, pita katikati ya watu, pita katikati ya watu. Roho wa Mungu lazima, kuna Roho wa Mungu anasema. Mtumishi wa Mungu Charles, unapopita katikati ya watu, inama chini, usikie Roho anasema nini. Ni kazi sana kulitengeneza kanisa la Mungu jipya. Hakuna gharama kubwa kama kulitengeneza kanisa la Mungu upya tena. Maana yake Roho lazima, Roho anapita kwa roho ya kinabii. Roho Mtakatifu anapita kwa roho ya kinabii. Kwa hiyo lazima kuwepo na watu wenye karama ya maarifa, wawepo na watu wenye neno la maarifa, wenye roho ya kupambanua, roho ya kupambanua, fasihi ya lugha, fasihi ya lugha. Kwa kuwa tumesema Mungu samehe kanisa lako, Mungu anasema, Mungu anasema. Kwa kuwa tumeomba toba, kwa kuwa tumeomba rehema juu ya wachungaji, tumeomba rehema juu ya kanisa, tumeomba rehema juu ya maaskofu, tumeomba rehema juu yetu wenyewe watumishi wa Mungu. Roho Mtakatifu analo neno juu ya kanisa. Roho Mtakatifu analo neno juu ya kanisa. Over there, over there, over there, over there. Hii ni toba kwa ajili ya kanisa. Tunapokuwa tukiombea toba kanisa, Roho Mtakatifu anafanya matengenezo. Roho Mtakatifu anafanya matengenezo, matengenezo mapya ya kanisa na mapinduzi ya kiroho, matengenezo na mapinduzi ya kiroho, matengenezo na mapinduzi ya kiroho ya kanisa, matengenezo na mapinduzi ya kiroho ya kanisa. Mungu anapindua madhabahu za mashetani. Tunapofanya toba ya namna hii, madhabahu za mashetani zinapinduka, zinaangushwa. Madhabahu za mapepo zinapinduka, zinaangushwa madhabahu za mashetani. Na ninyi mnaotupata kutoka nchi mbalimbali, mnaotufuatilia kupitia Tengwa TV kutoka nchi mbalimbali duniani, huko mliko, ombeni toba, ombeni toba katika nchi zenu. Huko mliko omba toba, ungana na sisi, ungana na sisi mahali hapa. Omba toba kwa ajili ya kanisa, omba toba kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya maaskofu, kwa ajili ya mitume na manabii. Omba roho ya matengenezo, omba roho ya matengenezo, omba roho ya mapinduzi, mapinduzi mapya ya kanisa, mapinduzi ya kanisa. Omba, omba, mwambie Bwana, mapinduzi ni wakati wa mapinduzi, ni wakati wa mapinduzi ya kiroho, ni wakati wa mapinduzi ya kiroho. Madhabahu zinapinduka, madhabahu zinapinduka. Mungu anapotengeneza kanisa lake, madhabahu za mashetani zinaondoka katika nchi, roho za uchafu zinaondoka katika nchi, roho za mashetani zinaondoka katika nchi, zinaondoka juu ya mataifa, zinaondoka juu ya ulimwengu. Mungu anapitisha roho ya matengenezo, Mungu anapitisha roho ya matengenezo, roho ya uamsho. Tunapoomba toba, roho ya uamsho wa kanisa inapita, inapita kwenye taasisi mbalimbali.
Roho ya uamsho inapita kwenye vikundi mbalimbali. Roho ya uamsho inapita kwa mtu mmoja mmoja, inapita kwenye familia, inapita kwenye familia yako. Roho ya uamsho inapita, roho ya uamsho inapita. Tunapoomba toba kwa ajili ya kanisa la Mungu, Mungu anafanya mapinduzi, anamwaga roho ya matengenezo. Mungu anamwaga roho ya uamsho, roho ya uamsho, roho wa Bwana, roho ya uamsho anateremka, roho ya uamsho anateremka, anafanya matengenezo upya kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo yetu. Mungu anaondoa roho za uchafu, anaondoa roho za uchafu katika nchi, anaondoa roho za uchafu kwenye mioyo yetu, anaondoa roho za mapepo, anaondoa roho za dini, roho za madhehebu, anaondoa roho za matengano, anaondoa roho za matengano, anaondoa roho za matengano, anaondoa roho za mabunifu ya mashetani, anaondoa. Bwana anaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tunaingia awamu ya pili. Twende awamu ya pili ya maombi yetu. Twende kuomba toba kwa ajili ya taifa. Mtumishi wa Mungu Charles, Mwalimu Charles atatuongoza kuomba toba kwa ajili ya taifa, kuomba toba kwa ajili ya taifa la Tanzania na mataifa mbalimbali na nchi za Afrika Mashariki na Afrika yetu. Tunapokuwa tukiomba toba kwa ajili ya nchi yetu, kumbuka kuombea serikali kuu, kumbuka kuombea bunge, kuomba toba kwa ajili ya mahakama, omba toba kwa ajili ya wizara mbalimbali, lakini pia omba amani na ustawi katika nchi yetu, sambamba na kuomba toba kwa ajili ya mataifa jirani na nchi jirani. Kumbuka kuomba namna hiyo ili Mungu apate kuturehemu. Mtumishi wa Mungu, tuongoze katika hayo maombi, tuongoze katika hayo maombi ya toba, kuombea toba nchi yetu ya Tanzania.
Tunapoomba toba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania pamoja na ulimwengu wote, tunajua viongozi wengi sana ulimwenguni wanamchukulia Mungu katika hali ya kawaida, hawajui kwamba viti vyao ni Mungu amewapa. Ile Rumi 13:1 inasema vizuri kwamba kila mamlaka imetoka kwa Mungu. Kwa tunavaa viatu vya marais wote, tunavaa viatu vya mawaziri, tunavaa viatu vya makamu wa rais, tunavaa viatu vya bunge, tunavaa viatu vya mahakama, tunavaa viatu vya kila wizara, tunavaa viatu vyao, tunavaa viatu, tunasimama kwenye zamu zao. Danieli alisema na tubu
Reke, reke, risaka, indarabaku.
dhambi yangu na dhambi ya watu wangu. Akasema na tubu dhambi yangu na dhambi ya watu wangu. Wao walivaa viatu, nasi tunavaa viatu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekubali kuja kwako, tumekubali kuja kwako ee Bwana, katika jina la Mwana Kondoo. Tunatubu kwa ajili ya viti vya rais, tunatubu kwa ajili ya viti vyao vya enzi. Oh Mungu, tunaomba toba kwa ajili ya rais wetu, tunaomba toba ee Bwana kwa damu ya Mwana Kondoo, katika jina la Mwana Kondoo. Yeye ndio kiongozi wetu, yeye ndio mzazi wetu wa taifa. Mungu, Tuhurumie kwa ajili ya Dodoma, tuhurumie kwa ajili ya wakurugenzi, tuhurumie kwa ajili ya wakuu wa mkoa, tuhurumie kwa ajili ya wakuu wa wilaya, tuhurumie kwa ajili ya wakurugenzi, tuhurumie kwa ajili ya watumishi.
Samehe, samehe, samehe. Damu zimemwagika katika nchi ya Tanzania, damu zimemwagika.
Oh, tuhurumie Bwana.
Samehe, damu imemwagika, tusamehe.
Damu nyingi sirini, zimemwagika sirini.
Samehe Bwana, samehe, samehe nchi yetu, samehe Bwana, turehemu.
Tuhurumie, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana kwa ajili ya maaskari, tuhurumie Bwana kwa ajili ya maafisa, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie kwa ajili ya mahakama, mahakama ya taifa, tuhurumie Bwana kwa ajili ya majaji wote nchini, tuhurumie Bwana ili watoe hukumu sawa sawa, hukumu zao sawa, waongozwe katika jina la Yesu. Danieli alisimama kwenye zamu yake, alisimama, roho bora ilikuwa ndani yake, alikuwa mzuri, alikuwa mzuri, alikuwa mzuri. Mungu kamuinua, hakufanya kwa shauri lake, alifanya kwa kuwa wewe ni Mungu, alitenda kwa kuwa wewe ni Mungu. Oh, tunaomba hekima kama kina Suleimani, itamalaki kwenye maamuzi yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunaomba rehema kwa kila hakimu ameonewa, tunaomba rehema ya Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, tuhurumie kwa ajili ya, tuhurumie Mungu, tuhurumie kwa ajili ya magereza, tuhurumie Mungu, tuhurumie Bwana, tuhurumie Mungu.
Yes.
Oh, tuhurumie Bwana, tuhurumie kwa ajili ya Afrika yote, hurumia viongozi wa nchi, hurumia wenye mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Mungu wa Israeli, tuhurumie Mungu wa Oh, tunaomba rehema
Tunaomba rehema Bwana kwa ajili yetu na nchi yetu na kanisa lote ulimwenguni.
kwa ajili ya nchi yote, kwa ajili ya Tanzania yote, tunaomba rehema kwa ajili ya mikoa yote, mikoa yote, wakuu wa mikoa yote ya Tanzania. Oh, katika jina la Yesu, tuhurumie, tuhurumie kwa ajili ya Dodoma, tuhurumie kwa ajili ya Mbeya, tuhurumie kwa ajili ya Mwanza, Arusha na Moshi, Dar es Salaam, tuhurumie, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Yako mengi sirini, yako mengi sirini yanayofanyika, tuhurumie kwa ajili yako, tuhurumie, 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 tuhurumie Bwana, tuhurumie kwa ajili yetu, tuhurumie Bwana, tuhurumie kwa ajili ya nchi yetu, tuhurumie kwa ajili ya ardhi, tuhurumie kwa ajili ya anga la Tanzania, tuhurumie Mungu wa Isaka, Mungu tuhurumie sawa sawa na fadhili zako, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana.
Yes, yes, yes. Ondoa kile kiti nyuma pale, ondoa kile kiti pale nyuma. Nisaidie kutoa kile kiti pale nyuma. Nitolee kiti kile pale nyuma.
Tunaomba toba kwa ajili yao, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. Mambo mengi sirini yanafanyika e Bwana, tunaomba uhurumie damu zinazo ambazo hazina hatia. Mungu tuhurumie, tuhurumie sawa sawa na fadhili zako. Tunavaa viatu, tunavaa viatu vyako, tunavaa viatu vyako, tumekubali kuja kwako, tumekuja kwako e Bwana. Tuhurumie Yesu kwa ajili yako. Tunatubu Bwana, tunatubu makosa yao na tunatubu e Bwana, tunatubu katika jina la Yesu.
Tunapomalizia maombi haya ya rehema, tunapomalizia maombi haya ya rehema kwa Bwana,
Oh, tuhurumie Bwana, wewe ni Mungu. Oh, wewe ni Mungu.
tunakwenda kuomba rehema, tunakwenda kuomba rehema
Oh. Asante Yesu. Tuhurumie. Oh.
kulirudisha kanisa la Mungu mahali penye nafasi yake. Tunamwambia Mungu, kanisa lirudi kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes.
Kanisa lirudi kwenye madhabahu ya Mungu. Kanisa lirudi kwenye madhabahu ya Bwana na kwenye sanduku la agano. Maana yake tunakwenda kusimamisha madhabahu ya Mungu ikasimame katika nchi ya Tanzania, na hii madhabahu ya Mungu ina nguvu ya kuangusha mamlaka zote za mashetani. Sambamba na kuomba nafasi, tunaomba kibali na nafasi ya kusimama mbele za Bwana.
Oh,
Tunaomba kibali na nafasi tunaposhika rehema na maagano, tunaomba nafasi Mungu atupe usemi wa kusema injili ya siku za mwisho. Mungu atupe usemi wa kusema injili ya siku za mwisho. Tusisahau hilo, tusisahau hilo. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Bwana Yesu, tunaomba nafasi juu ya injili ya uamsho. Tunaomba nafasi juu ya neno lako kwenda ulimwenguni kote.
yes.
Tunaomba nafasi juu ya neno lako kwenda duniani kote. Tunaomba nafasi ili injili ya ufalme ikahubiriwe ulimwenguni kote. Tumwambie Bwana atupe kibali cha kwenda dunia nzima. Mungu atupe kibali cha kwenda mahali kote. Mungu atupe kibali sambamba na kuziangusha madhabahu zote ambazo sio za Bwana, sambamba na kufuta roho zote za uchafu katika nchi. Tunamwambia Bwana, tunaomba nafasi ili injili ya uamsho ikapite kila dhehebu, ili injili ya uamsho ikapite kila kanisa, ili injili ya uamsho ikasikika ulimwenguni tena.